Tunaweza tukawa tunafanya yote, lakini issue ni je, unafanya mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ambaye Mungu ameweka ndani mwetu na kwa familia yetu. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa la Baptist. Hallelujah. Lakini sio tu kwa ajili ya kanisa la Baptist, kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Green Ngusa. Kanisa nilale ili anisemeshe. Sikujua kama ni makusudi ya Mungu hayo. Haya, ili neno huwa ninalihubiri mara nyingi, ninasema Mtume Paulo akapigwa mwiba bavuni mwake, akamsihi Mungu mara tatu, Bwana niondolee. Lakini Mungu akamwambia neema yangu ya kutosha. Mimi sikujua kwamba neema ya Mungu ilikuwa inanitosha ili kuruhusu ujumbe wa mwaka 2024 upate kupita juu ya kinywa cha mtumishi wake. Haleluya kanisa. Haleluya. Na huu ujumbe ninaomba tuhubiri wote. Wote tuhubiri kama vile ambavyo Mungu alitupa kusema. Na nitaendelea kusema, nitaendelea kusema. Nitaendelea kusema kwa sababu nikinyamaza nasikia mifupa yangu inawaka kama moto. Nisiposema habari za Yesu kwamba kanisa imelipasa kurudi kwenye nafasi yake, Yesu anarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho nitambulishe hii kauli mbiu. Tukisalimiana 2024, wewe mjibu inuka ule. Haleluya. 2024, sijakusikia. 2024, inuka ule, kwa sababu safari yako ni kubwa mno bado. Bwana anaijua safari yako, Bwana anajua kusudi aliloliweka. Inuka ule, songa mbele, Bwana anakuhitaji. Mungu akubariki sana. Naomba nimwachie mama naye.
Asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama familia tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Nadhani mnakubaliana na mimi kwamba haikuwa rahisi. Kuna wakati tukikaa na mume wangu tukaongea nyumbani, tunamshangaa sana Mungu. Kuna mambo makubwa mno Mungu ametutendea. 2023 ilikuwa ni ya baraka sana kwetu. Changamoto zilikuwepo, lakini Mungu alitushindia. Amina. Naomba niwape ushuhuda kidogo. Mwezi wa 11 tulipata misuko misuko kidogo. Najua Mungu kuna, yani shetani anajua kwamba kuna kitu Mungu anakiandaa. Kwa hiyo yeye pia anaandaa vita. Tulipokea ugonjwa kwenye familia yetu. Alianza huyu mtoto wa pili, aliumwa. Kipindi wanakaribia kufanya mitihani, alikuwa anaumwa serious kabisa. Na kuna kipindi alikaa nyumbani akawa haendi shule. Lakini tulimsihi Mungu, Mungu alionekana. Wakati anapona, wa kwanza akaumwa. Basi tukajua kuna vita. Tumeendelea kumsihi Mungu, wote wakapona na tunamshukuru Mungu. Huwezi kuamini waliofanya mitihani wanaumwa. Huyu mtoto wa pili kwenye mitihani alikuwa wa pili. Huyu wa kwanza akawa wa sita. Kwa hiyo tukamuona Mungu sana. Lakini baada ya hapo mwezi wa 12 mwanzoni, mimi ni mtumishi wa umma, nilisafiri. Wakati nimesafiri niacha familia ikiwa salama kabisa. Niliondoka hapa siku ya Jumapili nikaenda Rukwa. Nimefika Rukwa siku ya Jumatano nikapigiwa simu kwamba mtoto mdogo anaumwa. Nilimwacha nyumbani. Basi baadaye nikamwambia ana shida gani? Wakaniambia ana mafua na nini. Nikamwambia basi kanunueni dawa ya mafua, wakampatia. Kufika siku ya Ijumaa, babake ananipigia simu ananiambia hali ya mtoto sio nzuri. Kama mama unaelewa, kwa kweli kazi hazikufanyika. Ilinibidi nirudi. Baada ya kuambia kwa kweli hali ya mtoto sio nzuri kabisa kabisa. Tumerudi, nikamwambia baba mpeleke hospitali. Amempeleka hospitali, wanamwambia hamna ugonjwa, ila ana upungufu wa damu. Mimi ndani mwangu ilikataa kabisa kabisa, kwa sababu niseme mimi nimesomea masuala ya afya. Mtoto mwenye upungufu wa damu namuona, ila mimi ndani mwangu ilikataa. Basi nikafunga safari nikarudi Rukwa, kutoka Rukwa kuja Mbeya. Nimefika Mbeya kwa siku ya Jumatatu asubuhi. Niliondoka na magari ya saa 11 asubuhi. Nimefika kweli nilikuta mtoto hawezi kucheza, mtoto hawezi kula, analia tu. Basi tukamsihi Mungu. Jumatatu hiyo jioni mume wangu amerudi ananiambia, mama, najisikia vibaya.
Sasa unaweza ukapata picha, nimetoka Rukwa kumhudumia mtoto, nafika baba ananiambia sijisikii vizuri. Asubuhi tuko vizuri, ila kufika jioni ananiambia sijisikii vizuri. Kufika asubuhi hali sio nzuri. Tumeenda hospitali amelazwa. Kwa hiyo nimemwacha mtoto nyumbani anaumwa, nimeenda kulala hospitali na baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa hospitali niliona kitu cha ajabu sana. Siku ya kwanza ilikuwa sio nzuri sana, lakini siku ya pili Mungu akaanza kuonekana. Tukiwa hospitali, mume wangu akaniambia, mama, chukua Biblia, hebu fungua Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Tukasoma. Kila nikisoma na hivi, unaelewa? Akaambia hebu turudi sura ya 17. Tumesoma kuanzia sura ya 17, 18, 19, 20. Ndakaniambia kuna kitu Mungu ananisemesha. Tumekuwa hospitali siku tatu, na kweli ule ujumbe niseme Mungu aliuachilia tukiwa hospitali katika mazingira magumu ambayo hatukuweza kuelewa. Na kweli tumetoka hospitali, tumerudi nyumbani, nimemuuguza nikiwa nyumbani. Baadaye amekuwa mzima, tumeendelea kushikilia lile neno tukimsihi sana Mungu akazidi kuonekana. Ndio likaja hilo neno akamshirikisha mchungaji Green. Namshukuru sana mchungaji, amekuwa ni sehemu ya familia yetu. Hakuna jambo ambalo linaweza kutokea kwetu mchungaji asihusike. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Siku mbili kabla ya mkesha wa mwaka mpya, mume wangu akaumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulijua ni vita. Mpaka kuna kipindi alikuwa ananiambia mke wangu, au ujumbe ni wa kwangu? Nikamwambia hapana, ungekuwa wa kwako ule moto usingekuwa unaendelea kusikia. Yaani kitu kingekuwa kimepotea tayari, lakini najua ni ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo siku mbili kabla ya mkesha akaumwa tena. Mafua, hali haielezeki, nawaambia kunywa dawa. Kunywa dawa. Hamwezi kuamini mpaka ile usiku wa mkesha wa tarehe 31 anakuja ananiambia, mama, sijisikii kabisa. Nikamwambia kunywa dawa, kunywa panado, nenda uhudumu, ukitoka tutaenda hospitali. Lakini tumemaliza mkesha, haumu tena. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli, aliyoyafanya kwetu ni makubwa mno. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.